Ambia tu jirani, jirani, sema tu na mie jirani. Mungu akikukumbuka usiwaze asema mimi hata nikumbuka. Haiko Mungu wako wewe peke. Mungu ni wetu sie wote. Na neno la Mungu linasema Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Aliwatembelea wajana na wewe leo atakutembelea. Kama alifungua vipofu macho na wewe leo kuna mambo utaona. Kama aliwaponya wagonjwa na wewe magonjwa yako itapona leo. Kama aliinua watu na wewe utainuliwa leo. Ndio maana niko naongea na Agar, usicheke Sara juu umezala. Haiko juu umezala na ungali fie njo utaonea Sara mwenye anazeeka. Anazeeka hayazala, lakini kuna experience ya nyumba kukupitia. Kwanza wewe Agar hauko bibi ya Abraham. Hata utazala na Abraham uko tu mjakazi. Kwanza ile mjakazi inampa heshima juu mkiroho, mjakazi ni mwanatumikia Mungu. Maana uko boy wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Usijivune na kuchekea mtu mwiko na ahadi ya Mungu wakati wewe umesombera tu kumwenye iko na ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Agari alionea Sara sana, bilikuwa na luma. Mpaka inafika wakati Agari haite tena Sara maîtresse wangu. Iko naanza muona na mbeula. Kwa watu mingi benye wewe njoo nabafikisha kwenye biko, lakini biko na kubeula. Bonjo bakulumisha roho. Kuko wengine hapa balalake tena. Sasa tunawaza ule mtu alikuwa bure, lakini umetumika, Mungu anafanya leo afike kwenye iko kupitia wewe, lakini anaanza kukosea adabu. Bale ni Agar. Agar ni mtu mwenye tosha mu Egypte. Unamfikisha Kanana, unampandisha, unamtosha mlevo ya kukua boy, unamkutanisha na Bwana wa maisha yako. Kisha kesho anaanza kukudharau. Unafungulia mtu mlango ya kazi, kisha anaenda kukudetruire kuile kazi juu wewe bakufukuze kukazi. Wakati Isaka atakuya utakimbia wewe Agar. Na maana ya Isaka ni kicheko, kucheka. Maana hata Agar alinililisha, siku Mungu atanibariki ndacheka na mie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isaka akazaliwa katika hali hii, wakati ambapo Ismaeli amemtangulia. Na siku ya kuachisha Isaka maziwa matiti, maandiko nasema Ismaeli akaona vile biko na muachisha matiti ya kifua ya mamake. Ismael akacheka Isaka. Tunasikia ile usemi ya Biblia. Wamama sasa uko nanyonyesha mtoto, siku wakati unaanza katia pima kukifua juu mtoto hautaki tena anyonye, unatia pima. Sie bali tufaa vile mtoto tulitesekaka. Akose batoto leo baisha kuwa na akili na adabu, banaanza jua wakati ya kunyonye meishi. Mesie, mimi nakwambia walikuwa wanatiana pilipili tutanyonya tu. Unasikia nasikia mlome na asha unaendelea nyonya, saka ile kasukari kama maziwa inakuya, unasababu buchungu ya pima na makali ya pima. Balikuwa natiaka na miravumba, njo kule kwetu wanaita mutuzo. Banatia mituzo hapa kukifua mtoto, lakini unaona anakunya tu kumwanzo, uchungu. Bwana Yesu asifiwe, kesho hata iache. Lakini Ismael wakati biko naachisha Isaka kifua maziwa matiti, akamcheka. Anamchekea nini wakati naye kuko siku yeye alimwachishaka maziwa vile? Usicheke mtu jiko napitia vyenye wewe ulishapitia. Lakini msaidie, muoneshe fanya hivi juu uweze toka mbio gisi na mimi nilitokaka. Juu retard wewe ukikawia mkitu kikutese, haiko juu na wewe uachake wa nyuma yako bateseke mkile kitu, lakini juu experience yako ibasaidie basipitie mu vyenye wewe ulipitia. Lakini Ismaeli anacheka Isaka juu biko na muachisha kifua wakati yenye naye alipitiaka pale pale. Unajua kama ulishasemewa mpaka bakakuchafulia ikakuluma roho, hautawezaka tena chafulana. Juu mwenye alishachafuka. Kuko wakati wanakusemea kitu, Una kiwazo unasema mbona na hii ndoto si yailotaka niko naifanya. Inakuluma, lakini ukikuwa mjinga naona enda sema uongo ingine. Usipitiake kitu ya nguvu juu wengine bapitie mkile kile kitu. Lakini pitia kitu ya nguvu juu usaidie wengine basipitie yake magumu yenye wewe ulipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu hata itikaka tupite tena kumsalaba ya Golgotha. Alipita kumsalaba Golgotha juu mimi na wewe tuokolewe, tusipitie yake tena pale. Tukimwamini tu na njoo msalaba tunajiassocier kwa. Maana uko wengine benye ni ba hero, basuja, ni benye banaitikaka batesekee kitu juu wa nyuma yao basikie tena teseka, lakini bakutane njia ilitengenezewa mzuri. Naongea na mtu asante. Isaka na komala. Malheureusement, avant afikie miaka fulani, mama yake akakufa. Mama yake na Isaka anakufa tu hivi. Isaka akakuwa inconsolable. Hakupata mtu wa kumfariji. Mpaka baba yake akajua faraja mwako mtoto wangu ni kumuoea. Na njoo akamtuma mmoja ya wazee ya watumishi ya nyumba yake aende mbali kwenye Abrahamu alitokea, aende tafuta kule mwanamke juu ya Isaka. Na wakamletea Rebeka, wakafanya sherehe na Isaka. Kisha kufanya ndoa, Isaka kazala watoto mbili tu, tena ba mapasa, Esau na Yakobo. Kisha miaka 15 Yakobo na Esau kuzaliwa, Abrahamu akakufa. Ndio maana attention, Biblia haionyeshi kama Abrahamu alikutananaka na Yakobo na alikutananaka na Esau. Biblia haionyeshi. Lakini Mungu tellement anakuwaka ordonné, hawezi kukupatia ahadi ya vyenye hautaonaka. Anafanyaka nguvu usikufake na haukuona vyenye alikuambia. Mkumbuke Mungu aliambia Abrahamu uzao wake utakuwa kama nyota za anga na kama mchanga ulio pwani ya bahari. Maana yenye iko pembeni ya bahari. Uzao wa nyota haikukuwa tu Isaka, lakini mwenye alikia kamilisha kama kweli uzao wa Abrahamu ilikuwa ya nyota, ilikuwa ni Yakobo. Juu Yakobo wakati Yusufu analota anaonyesha kama Yakobo ni jua, bibi yake ni mwezi na watoto ya Yakobo ni manyota. Alors que constellation na jua inakuwaka parmi manyota. Tuko pamoja? Sasa Abrahamu wakati yenye Isaka alizaliwa, Abrahamu alikuwa na miaka 100. Abrahamu akakuya olewe, akakia fanya Isaka aoe, na Isaka amekuwa na miaka 40. Manake pale Abrahamu akakuwa na miaka 140. Wakati yenye Isaka naoa akafanya miaka 20, njoo bibi yake akazala. Manake saa Isaka alieneza miaka 60, pale Abrahamu anakuwa na miaka 160, njo Yakobo na Esau wakazaliwa. Kisha Abrahamu anakufa na miaka 175. Maana aliishi na bajukuu yake miaka ngapi? 15. Pour dire quoi? Mie Mungu siwezi kuambia ahadi au habari za manyota na ukufe ukuona kuile nyota yenye navala mwili. Na kia tuambia mtu moya hapa, Jehova Nisi, kila neno balishakutabiria utaionaka mwisho na mwisho. Mungu wa mtume Gabriele hata itika uangamie na hauyaishi ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena miaka 15 haiko za kidogo, ni za mingi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Alafu Abrahamu akakia kufa na miaka 175. Kisha kukufa ya Ibrahimu, Isaka bakamuzika. Wakamuzika pale wanaita Lakai Roi. Njoko balimuzikia. Njoko balifanyizia seremoni, lakini wakenda mutia kumungini ya Wafilisti ambayo ilikuwa nafasi ya mazishi, walikuwa napaita Makpela.
Abrahamu akazika pale pale pembeni ya bibi yake Sara. Parce que Abrahamu ndio mwenye aliuzaka ile concession sépulcrale. Akasema hapa ndio mtakuwa na tuzika. Kizazi yetu yote itakuwa nazikiwa hapa. Alafu Isaka kisha kumuzika baba yake, Isaka kaanza safari. Mungu akamwambia tu uende fasi yote sauf Egypte, usipite Misri, uende fasi zingine kwa babako aliendaka, lakini hapana Misri. Isaka kafika Gerar, ilikuwa ni mwingine ya Wafilistini. Wakati iko katika mwingine ya Wafilisti, maandiko yanasema Isaka kapanda kule, akalima kule na kaanza vuna mia kwa mia kubiote yenye alipandaka. Kwenye haiko kwake, kwenye haiko kwao, lakini Mungu anafanya Isaka aendelee na asitawi pale. Mungu wa Jehova Nisi atafanya kokote utakanyaga, mafanikio na maendeleo itafuatana na kuambatana na wewe. Oh, mwenye haiko wa hapa hawezi endelea. Ile ni maneno ya nje, lakini watoto wa agano ya Jehova Nisi bako na ahadi ya Josue. Fasi yote nyayo ya mguu itakanyaga, tutatawala na kumiliki pale. Ukikanyanga mkazi utatawala pale. Ukikutana na mwanaume, Mungu atakupatia upako ya kumwatire na hata kuacha. Ukikutana na pesa utazitawala. Hautatawaliwa na mtu, Mungu tu ndio atatawala yule yako, lakini na wewe utatawala vitu na watu. Paka kiasi wakaanza piga Isaka vita, wakasema toka hapa, toka juu, kukua yako hapa inaacha, unaendelea na hauko wa kwetu. Isaka hakukatala. Isaka kaenda. Wakati angali Gerar, maandiko yanasema akaanza safari sasa ya kuanza chimba visima. Sema na mie visima. Maandiko nasema visima yenye alianza chimba hakuvichimba upya, lakini ni visima yenye baba yake Abrahamu na angali mzima alichimbaka. Kisha wakati Abrahamu anakufa, Wafilisti wakakia funika ile visima na mamchanga na udongo. Sasa Isaka anakuwa na lazima ya mai. Na Isaka mu maisha yake alifanya experience omwe ya visima tano. Ya Esek, ya Sitna, ya Rehobot, ya Shiba yenye ilikia itiwa baadaye Beersheba. Juu Beersheba mkiebrania inamaanisha visima saba. Na kisima ingine ilikuwa inaitwa Lakairo. Yote ilikuwa ni visima ambavyo Isaka alivichimba upya. Nafikiri kwa siku ziko mbele, kuna siku tutaingia kinaganaga nianze wafundisha parcours ya ile visima wakati baba atatupatia tena ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye alianzia ni kwenye baba yake alianziaka, plutôt kwenye baba yake aliishiaka. Hii ndio mwanzo ya mafundisho sasa. Isaka kuchimba visima hakuanza vision ya mai, lakini aliendelesha vision yenye baba yake alianzishaka. Ukikuya Jehova Nisi, hapana kuya na vya mupya, lakini kuya jiadere kumaono yenye iko hapa deja, juu kazi iendelee. Tena sikia vyenye neno inasema. Maandiko inasema Isaka saba alianza chimba, hakubadilisha majina ya ile visima. Asema kaita ile ile majina yenye baba yake aliachiaka visima. Manake ukifika fasi kwenye watu balitumika, usikuye juu ubadilishe vitu, juu ushanje vitu, acha vile vile vitu lakini viameliore. Kuna mambo mengine usibadilishe, lakini upate kuyaimarisha. Kuimarisha mako na iperfectionne. Unakutanana na mtu, usimfanye mwingine, lakini mupatie tabia ingine yenye itamsaidia akuwe ule ule, lakini mwenye anakuwa na vingine vya kushangaza na kuvutia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja nipe amena, nimupe kitu kidogo. Si ufunuo lakini ni ujuzi tu. Munakumbuka wakati Israeli wanatoka Misri wanavuka bahari ya Shamu.
Bakafanya siku tatu mjangwa ya Shuri. Wakati wanafika fasi moya bakakuwa na besoin ya mai ya kunya. Maandiko nasema habakuweza kunya ile mai juu ilikuwa ya buchungu, na ndio maana bakaita ile mai jina ya Mara. Musa hakubadilisha mai ya Mara kubakia aseme oh, haitaitiwa tena Mara. Lakini alifanya nini? Alisema ndaiachia jina ya Mara, lakini uchungu njoo yenye ndatosha. Manake ukikutana na mtu mwenye amelumia, usimuongezee tena vilonda, msaidie tu apone. Hapana kuya juu haribishie mtu maisha, lakini kuya maisha ya mtu juu mtengenezee maisha mpaka siku anakuachao mnaachana naye, abakie na ushuhuda mzuri kwako. Eske hauwezi weza ishi na mtu mpaka ikufikake wakati yenye anasema nikipoteza huyu mimi napoteza vya maana mu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Isaka hakubadilisha majina ya visima, ile ile majina. Hapa Jehova Nisi, usikie na maono ya mupya, s'il vous plaît. Kuya tulete na weli jiwe yako yenye taongeza juu Jehova Nisi iendelee. Hapana kuya wakati yenye liko afanyisha kwa mfano utoaji ya maasha parcel juu ya Mungu, jina yako pale iandikiwe na wewe balijengea Mungu mwingine na kudekuraja se fulani haiko usitoe. Kwa taarifa yako hakuna bibi inafanyika hapa bila ruhusa ya mzazi. Kila kitu kinafanyika hapa, mzazi ndio anaturuhusu tukifanya. Na uongozi yenye Mungu anatupatia hatuiletake tu hivi, tunaita mzee, tunamwambia mzee, Mungu ananipatia uongozi ya hivi na hivi, anasema sawa, mtembee vile Mungu anabambi. Na utaona mchawi mkanisa mwingine alitachezea Mungu ase hey, unataka tena unatajishusha niveau ya hivi. Kuchezea Mungu ni kujishusha niveau. Kuko mtoto ametani tosha hapa pumuzi, ndio mimi nasema ndenda fanya entraînement. Katoto hakachoke, tuko na sifu sa tena ondire balikatuma kumie. Niko naenda kule ningana napumua, kanakia nikokota, kanaanza ruka. Mungu abariki ule mtoto. Lakini mtu wa kiburi na wa mafiera se ukicheza batakuone uko natafa nini, unatajichokesha bure, unatatoka jasho. Omwe nitoke jasho muwepo ya Mungu, juu ile jasho itaniletea upako na neema ya Mungu. Hapana kuya hapa juu ya kutaka haribisha, tena kuya hapa juu ya kuameliore vitu, hapana kubisupprimer.